Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa amani, tunakushukuru, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya muda huu ambao Mungu imekupendeza watoto wako tuje mbele zako ili kujifunza na kusikia neno lako. Mungu wa mbinguni, ninaomba hekima yako ikapate kunisaidia na kuniongoza kulinena neno lako kama jinsi lilivyo, pasipo kuongeza wala kupunguza. Baba wa mbinguni, ninaomba hata kwa ajili ya wote ambao wanakwenda kusikiliza mafundisho haya, ninaomba Mungu akapate kuisikia sauti ya neno lako na sio sauti yangu. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninakurudishia sifa na utukufu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kujifunza tena neno lake katika siku hii ya leo, na somo ambalo Mungu ameliachilia ni juu ya hekima ya Mungu inavyoweza kutusaidia kuishi na maadui wa Injili ya Kristo. Hekima ya Mungu inavyoweza kutusaidia kuishi na maadui wa Injili ya Kristo. Kama kuna kitu ambacho sisi sote tunakihitaji ni ile hekima ya Mungu ambayo inatuwezesha kuishi na maadui wa Kristo. Biblia imezungumza juu ya hekima inayotuwezesha kuishi na wasioamini. Kuna hekima ambayo inatusaidia kuishi namna au na jinsi, yani jinsi ya kuishi na watu wasioamini. Sasa sizungumzii hiyo, nazungumzia ile hekima ya Mungu ambayo inatusaidia au inaweza kutusaidia mimi na wewe tuweze kuishi na wale ambao ni maadui wa Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo ile sura ya 10, Mathayo ile sura ya 10, nitasoma kuanzia mstari wa 16. Ni habari ya Bwana Yesu anapowatuma wale tenashara, wale wanafunzi wake 12, na anapowatuma kuna maagizo ambayo anawapa. Na tukisoma kuanzia mstari wa 16 anasema hivi, mstari ule wa 16, Bwana Yesu anasema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu. Jihadharini na wanadamu. Nitaka uone yale maneno. Hasemi jihadhari na shetani, anasema jihadharini na wanadamu. Kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuendelea, tuangalie haya maandiko ya mstari wa 17 anaposema jihadharini na wanadamu, halafu baada ya hapo anazungumza kwamba watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao. Kwa hiyo ni watu gani ambao Bwana Yesu anawazungumzia na kusema kwamba watawapeleka katika masinagogi yao? Hazungumzii watu ambao wanaabudu miungu mingine. Hazungumzii Wahindu, hazungumzii watu ambao wanaabudu miungu mingine.
Lakini kwa maneno haya katika context ya maandiko haya ni wazi kwamba Bwana Yesu anawaonya wanafunzi wake dhidi ya wale ambao walikuwa katika mfumo wa kidini wa wakati ule. Ndio maana anasema watawapeleka katika masinagogi yao, nanyi mtakuwa nanyi, ule mstari wa 18 anasema nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema. Kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu tukisoma maandiko yanayotaka kufanana na haya katika kile kitabu cha Luka ile sura ya 21 kuanzia ule mstari wa 7, ni habari ya mambo ya nyakati za mwisho. Bwana Yesu anapozungumzia mambo ya nyakati za mwisho. Nitasoma kuanzia mstari wa 7. Mstari wa 7 neno linasema hivi: wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Mstari wa 9 anasema, nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Mstari wa 12 anasema hivi, lakini kabla hayo hayajatokea. Yapi? Maana yake hayo aliyokuwa anayataja, matetemeko, ishara za mbinguni, tauni na njaa. Anasema hivi ule mstari wa 12, lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Mstari wa 14 anasema, basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nitaka uone maandiko yametoka wapi, lakini angalia ule mstari wa 15. Bwana Yesu anasema kwamba nitawapa hekima ambayo watesi wenu hawataweza kushindana nayo. Kumbe kuna hekima ya Mungu ambayo Mungu anaweza akaiachilia kwetu ili kwamba hawa watesi ambao wametajwa katika maandiko haya wasiweze kushindana na wale wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule alikuwa anazungumzia juu ya wanafunzi wake, lakini kuna kitu ambacho kinaweza kikatufundisha sisi juu ya hekima ya Mungu ambayo inaweza kutusaidia namna ya kuenenda hasa kwa maadui wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Najua swali la wengi mpaka sasa ni maadui wa msalaba ni wapi? Maadui wa injili ya Kristo ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Ukitaka kujua maadui wa injili ni wapi, ingia kwenye maandiko, angalia ni watu gani ambao walikuwa maadui wa injili wakati wa Bwana Yesu.
Angalia ni watu gani walikuwa maadui wa Injili wakati wa mitume na hata sasa maadui halisi wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, wale watakaozuia Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo isienee, watakuwa kama wale ambao tunawaona kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo katika ile kitabu cha Wafilipi sura ya 3 anatupa dondoo ya maadui wa msalaba. Ukisoma Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 19, anasema ndugu zangu mnifuate mimi. Ndugu zangu mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi, sio wachache, anasema wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui wa msalaba. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani, waniao mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu kuelewa haya maandiko ambayo Paulo anaandika kutoka katika context ya hili andiko lenyewe. Ukiangalia ule mstari wa 18 halafu na wa 19, anazungumza juu ya maadui wa msalaba wa Kristo, halafu anasema kwamba Mungu wao ni tumbo. Anasema utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani, waniao mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kujiuliza, je, anazungumzia watu walioko nje? Hasha, hazungumzii watu walioko nje. Ni wale watu ambao hawaenendi katika Kristo, lakini wao wana nia ya ulimwengu. Wao wanatafuta utukufu kwa watu na sio kwa Mungu. Wao wana nia ya yaliyo chini badala ya kunia yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia katika huduma ya Bwana Yesu, tunaona upinzani ambao Bwana Yesu amekuwa akiupata katika Injili. Sasa swali la kujiuliza na kitu ambacho nataka tujifunze leo ni je, Bwana Yesu na mitume wao walifanyeje? Walienenda katika njia gani? Kwa sababu ni wazi kwamba Bwana Yesu aliishi na watu ambao walikuwa ni maadui wa Injili. Lakini Bwana Yesu alifanyeje? Mitume walifanyeje? Kwa sababu kuna kitu ambacho wanatufundisha namna ya sisi wenyewe kuenenda katika utumishi, katika kumtumikia Mungu. Ukisoma Mathayo sura ile ya 22 kuanzia mstari wa 23. Mathayo 22 kuanzia ule mstari wa 23, Biblia inasema hivi: na siku ile watu wasemao ya kwamba hakuna kiama wakamwendea wakamuuliza. Na siku ile Masadukayo watu wasemao ya kwamba hakuna kiama wakamwendea wakamuuliza. Kwa hiyo habari inaanza kwa Masadukayo kwenda kwa Bwana Yesu. Halafu ule mstari wa 24 unatuambia wakisema, Mwalimu, Musa alisema. Musa alisema. Nataka uone wanavyoanza. Wanaanza na Musa alisema. Mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mke ili ampatie nduguye mzao. Halafu wanaendelea na kuzungumza habari ya yule mtu aliyekuwa na wake saba. Baadaye yule mwanamke akafa, anauliza kwamba je, atakuwa mke wa nani? Halafu sasa mstari ule wa 29 tunaona jibu la Bwana Yesu. Neno linasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mwapotea Kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Bwana Yesu anawaambia mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu, lakini anawaambia watu ambao walipokuwa wanamuuliza lile swali walianza na kukoti maandiko, walianza na kusema Musa alisema. Kwa hiyo walianza na neno la Mungu, neno linasema. Kwa hiyo hata sasa watakuja na neno la Mungu, wataanza na neno la Mungu. Lakini Bwana Yesu anasema kwamba mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika. Mstari wa 31 anasema hivi, tena kwa habari ya kiama ya wafu hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Mstari wa 33, na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Kwa nini walishangaa? Kwa sababu kuna hekima ya Mungu ambayo waliiona kwa Bwana Yesu. Kuna namna ambavyo Bwana Yesu alijua kuwajibu hawa watu ambao walikuwa ni maadui wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka tujifunze kwa namna ambavyo Bwana Yesu alishughulika nao, ili sisi nasi pia tujue namna ya kushughulika nao. Ukisoma sasa kuanzia ule mstari wa 34, neno linasema hivi: na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri kwa pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza. Mmoja wao mwanasheria, hawa ni watu ambao walikuwa wanayafahamu maandiko. Akamuuliza akimjaribu. Akamuuliza akimjaribu. Kwa hiyo anauliza kwa lengo la kujaribu, haulizi kwa lengo la kujifunza, anauliza kwa lengo la kujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, huyu ni Bwana Yesu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati na manabii. Hutegemea Torati na manabii. Mstari wa 41. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza. Sasa wao walimuuliza, akawajibu. Sasa yeye anawauliza. Tuangalie alichowauliza. Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimwita Bwana amekuwaje ni mwanawe? Basi Daudi akimwita Bwana amekuwaje ni mwanawe? Mstari unaofuata nasema hivi, wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno. Wala hakuweza mtu kumjibu neno. Na kitu ambacho pia naona nataka ukione, hawakujibu na kusema hatujui. Kwa hiyo usitegemee kwamba watakujibu na kusema hatujui. Hata ukiwapa maandiko hawatakwambia kwamba hatujui. Ila tunaona wao waliamua kutokuthubutu kumuuliza tena neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitoka hapa mstari wa ile mwisho wa sura ya 23, Tukianza sasa ile 24 sura, ukimaliza 22 kwenda sasa ile 23, ndipo sasa tunaona Bwana Yesu akianza kuonya wanafunzi wake na kuambia juu ya Mafarisayo na waandishi. Hawa ni watu ambao walikuwa wameketi katika kiti cha Musa, ni watu ambao walikuwa wanalijua neno. Kwa hiyo sio kwamba hawalijui neno, ni watu ambao kwa jinsi ya nje unaweza kusema kwamba walikuwa wamesoma, walikuwa ni Mafarisayo, walikuwa na elimu ya theolojia, na hata sasa watakuwa na elimu ya theolojia, watakuwa na elimu ya neno la Mungu. Kwa hiyo watajaribu kutumia elimu yao, lakini katika kutumia elimu yao, kama jinsi ambavyo tunaona kwa wakati wa Bwana Yesu, kuna namna ambavyo shetani atawatumia ili kuipinga Injili, yamkini pasipo hata wao kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tupo nao katika jamii, lakini bado tunahitaji kuishi nao kwa hekima ya Mungu. Tunahitaji kuishi nao kwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia utaona kwamba Mafarisayo, hawa watu wa dini wa wakati ule, hawakumwamini Bwana Yesu. Nafikiri unampata Nikodemu na mwingine ambao walikuja kuona kwamba huyu anatoka kwa Mungu, lakini wengine wote hawakumwamini Bwana Yesu. Na hao walikuwa ni watu ambao walikuwa na elimu ya neno la Mungu, lakini bado hawakulipokea neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Kristo ni neno. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alifanyika kuwa mwili. Kwa hiyo neno alikuja, neno akafanyika kuwa mwili, akaja kwa walio wake, lakini Biblia inasema kwamba wale walio wake hawakumpokea. Na moja ya kundi la ambao hawakumpokea ni hili kundi la ambao baadaye tunaona kwamba walikuwa ni maadui wa Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni maadui wa Injili ya Kristo. Kwa hiyo unapoendelea ile sura ya 23, unaona sasa Bwana Yesu anaanza kuzungumza juu ya hawa Mafarisayo, juu ya hawa waandishi, jinsi ambavyo wanafungia watu ufalme wa Mungu, jinsi ambavyo wanatafuta mwongofu na kumfanya, wanatafuta watu na kuwafanya kuwa waongofu. Alafu Biblia inasema kwamba wanawafanya kuwa wana wa Jehanamu mara mbili kuliko wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uone kabla Bwana Yesu hajazungumza juu ya hawa watu, kabla Bwana Yesu hajawaendea hawa watu, utaona kwamba wakati wote alikuwa anawapuuzia, ila wao walipomwanza ndipo sasa Bwana Yesu aliwajibu. Ndipo sasa Bwana Yesu alianza kuonya watu. Sasa hii haina maana kwamba tusionye watu juu ya maadui wa msalaba, sizungumzi hicho. Tunaona Paulo akiwaonya watu. Biblia imeonya mara kwa mara juu ya ule udanganyifu unaokuja kwa wale ambao wanakuja kwa jina la Kristo. Na utaona kwamba Biblia imeonya kwamba watakaodanganya watu watakuja kwa jina la Kristo. Kwa hiyo hawatakuja kwa jina la Allah. Hawatakuja kwa jina la Allah. Waislamu sio maadui wa msalaba. Soma Biblia. Watu wa ulimwengu wasiomjua Kristo sio maadui wa msalaba, sio maadui wa Injili. Maadui wa Injili kwenye Biblia tunawasoma ni wale ambao walikuwa wanasema wanamtumikia Mungu, lakini kumbe walikuwa wanatumikia tumbo lao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kujiuliza, je, tunaishije? Tuangalie kwa mitume. Tunaishije na hawa watu? Ukisoma kile kitabu cha Matendo, Matendo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, naweza nikasoma maandiko machache. Lakini Matendo sura ya 4 inasema hivi: hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na maakida na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Walifadhaika kwa sababu watu wanahubiri kinyume na wanachoamini. Kwa hiyo hata leo watu watakasirika, si kwa sababu unahubiri kinyume na wanachoamini. Kwa hiyo ukihubiri tofauti na wao wanachoamini, watakukasirikia. Hawatakukasirikia kwa sababu hauhubiri kinachotoka kwenye maandiko. Hawatakasirika kwa sababu hiyo, ila watakasirika kwa sababu unahubiri kinyume na wanachoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano naweza kukupa, lakini sitaki kwenda huko. Lakini nataka uone kwamba hawa walifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Na hiyo ilikuwa ni kinyume cha kile ambacho Masadukayo wanaamini. Wakawakamata, wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Watu wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa wa wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuwa kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina gani mmefanya haya? Wanazungumza baada ya yule mtu kuponywa. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu, sio akijaa mapokeo, akijaa Roho Mtakatifu, akawaambia, enyi wakubwa na watu wa wazee wa Israeli. Halafu anaendelea kusema. Halafu sasa ukisoma ule mstari kuanzia 13, ukisoma mstari wa 13 inasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu. Wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwanza waliona ujasiri, halafu wao wakaona ni watu wasio na elimu, lakini kumbe walikuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa hiyo yamkini unaweza usiwe na elimu, lakini ukawa na Roho wa Mungu, ukawa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akakupa hekima ambayo hata walio na elimu wasiwe nayo. Wao waliwaona kama hawana maarifa, lakini kumbe wale walikuwa na maarifa ya neno la Mungu. Biblia inasema wakastaajabu, walishangaa kwa sababu ni kitu ambacho hawakukitegemea. Walifikiria kwamba maarifa yangetoka kwao, walifikiria kwamba elimu ya neno la Mungu ingetoka kwao, lakini wanashangaa watu ambao hawakusoma ndio wana ujasiri. Na sio hicho tu, nguvu za Mungu zinadhihirika ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zinadhihirika ndani yao, na nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yao. Hazifanyi kazi kwa hao ambao wao walikuwa wana nafasi katika dini. Wao waliona kwamba wao ni viongozi wa dini, kwa hiyo wakajua wao ndio wanatakiwa wafanye maamuzi. Hawakujua kwamba kuna aliye mkuu kuliko wao. Hawakujua kwamba Kristo ndiye ambaye kiongozi, yeye ndiye ambaye anatakiwa kuamua mambo ya kanisani, na anaachilia ile hekima yake kwa watu wake, ili kwamba watu wake waweze kufanya hukumu iliyo ya haki. Lakini nitaka uone Biblia inasema kwamba Petro alijaa Roho Mtakatifu na alinena katika ujasiri kiasi kwamba hawa watu wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakashangaa. Lakini nimekupitisha katika maandiko haya uone kwamba Upinzani ambao kina Petro waliupata ulitoka kwa wazee wa dini, ulitoka kwa Mafarisayo, ulitoka kwa Masadukayo, ulitoka kwa makuhani, wale wale ambao wanatumika katika mahekalu, katika masinagogi, ndio ambao walikuwa maadui wa Injili. Walijaribu kuwazuia wasihubiri kwa jina la Yesu. Ukiendelea kusoma ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi: na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakasema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Kwa hiyo wangekuwa na uwezo wa kuikana, wangeikana, lakini wanakiri kwamba hawawezi kukana. Wanakubali zile nguvu za Mungu ambazo zimefanyika, ambazo zimeonekana katika kile ambacho Petro na Yohana walifanya. Sasa mstari wa 17 nasema hivi: lakini neno hili lisije likaenea katika watu. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu. Wanajaribu kuzuia ushuhuda wa Kristo usienee. Lakini angalia ni watu gani? Sio watu wa mataifa. Ni watu ambao walikuwa kwenye masinagogi. Ni watu ambao walikuwa wanakiri kwamba wanamtumikia Mungu. Ni watu ambao wanakiri kwamba walikuwa wanafanya kazi ya Mungu. Ndio hao tunawaona wanajaribu kuzuia ushuhuda wa Kristo usienee. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo leo tunawaona kuna viongozi wanajaribu kuzuia watu wasilinene neno la Kristo. Wanajaribu kuzuia watu wasiseme kile ambacho ni cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafanya hivyo kwa ajili ya kulinda nini? Kwa ajili ya kulinda mapokeo yao, kwa ajili ya kulinda heshima zao, kwa ajili ya kulinda nafasi zao kwa watu. Biblia inasema wataiepukaje hukumu ya jehanamu? Wataiepukaje hukumu ya jehanamu? Bwana Yesu aliwaita akasema, nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Wanatafuta utukufu kwa wanadamu badala ya kutafuta utukufu kwa Mungu. Hao ndio maadui wa msalaba. Hao ndio maadui wa Injili. Lakini je, mimi na wewe tufanyeje? Bado tunatakiwa tuishi nao katika hekima. Na kitu cha kwanza, hatua ya kwanza ni kuwatambua wao kama maadui wa msalaba, kama jinsi ambavyo Bwana Yesu alionya. Ni kutambua kwamba maadui wa msalaba wakati wote watakuja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Paulo anaandika kwamba kule wanatumikia tumbo lao. Kwa hiyo wao watakuwa wanatumikia tumbo lao. Kiu yao sio kuona watu wanaokolewa. Kiu yao sio kuona watu wanafanywa kuwa wanafunzi wa Yesu. Kiu yao sio kuona watu wanaliishi neno la Mungu pasipo kuongeza wala pasipo kupunguza. Wanachotaka ni waweze kuwafuata watu. Ukisoma kwenye Biblia, baada ya Lazaro kufufuka, Bwana Yesu kumfufua Lazaro, Biblia inasema kwamba wale watu wa dini wa wakati ule wakataka kumuua Lazaro, kwa sababu anasema kwa sababu yake watu wengi waliamini na kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiendelea kusoma hii habari ya kina Petro, napenda kile ambacho yule bwana aliongea na kusema kama wanachofanya kimetoka kwa Mungu, ninyi hamuwezi kukizuia. Kile ambacho Mungu amekianzisha mwenyewe hakuna mwanadamu anayeweza kukizuia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mwanadamu ana nafasi gani, haijalishi ni kiongozi, haijalishi amebeba jina kubwa, kazi ya Mungu hawezi Kuizuia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wakati wote atalithibitisha neno lake. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni kuwatambua maadui wa msalaba, kama jinsi ambavyo tunaona kwenye Biblia. Baada ya kuwatambua wale walio maadui wa msalaba, wale ambao wanaipinga injili ya kweli ya Kristo. Kumbuka injili ya kweli, na Biblia inazungumza juu ya misingi. Inazungumza kwamba mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kanisa la kweli, kanisa halisi wakati wote ni lile ambalo limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, halijajengwa juu ya mapokeo ya watu. Biblia inazungumza katika kitabu cha Marko ile sura ya 7, Bwana Yesu anazungumza jinsi ambavyo wale wazee walikuwa wanatangua maandiko kwa ajili ya mapokeo yao. Hao ndio ambao ni maadui, walikuwa maadui wa injili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaweza kuachilia hekima, hekima kama ile aliyoiachilia kwa Bwana Yesu, hekima kama ile aliyoiachilia kwa mitume, akaachilia kwa watu wake, na watu wake wakajua namna ya kuishi na maadui wa msalaba. Kumbuka kwamba Bwana Yesu alimshinda shetani kwa neno. Silaha ya wale walio na Kristo ni neno la Mungu. Ndio maana wakati wote lazima tusimame katika maandiko. Tusitafute kupindisha maandiko, tusitafute kubadilisha maandiko kwa sababu yoyote ile. Tushike kile ambacho Biblia inasema. Kwa hiyo kama Biblia inasema msifuate namna ya watu wa mataifa, basi tushike hivyo. Biblia inasema, labda nikupe maandiko usiseme nimeyatoa popote pale. Ukisoma Yeremia ile sura ya 10 anasema hivi: enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa. Msijifunze njia ya mataifa. Wanaoandikiwa ni nyumba ya Israeli. Lakini kwa wale ambao wanaenda kwa Kristo, lazima wachague kuifuata njia ya Kristo au kuifuata njia ya mataifa. Lakini huwezi kuifuata njia ya Kristo na njia ya mataifa kwa pamoja. Kuna watu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakaweka mguu mmoja kwa Yesu na mguu mmoja kwa Shetani na wakaenda mbinguni na wakaingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini ukiona kwenye maandiko hukioni hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tusidanganyike. Kristo ndiyo njia pekee. Na kama tunataka kuurithi uzima wa milele, kama tunataka kuingia katika ufalme wa Mungu, lazima tufanye sawasawa na neno la Mungu linavyosema, na sio sisi wala kufuata taratibu za mataifa. Tuendelee na haya maandiko. Anasema hivi, Bwana anasema hivi, msijifunze njia ya mataifa wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Kwa nini Biblia inaandika? Inazungumza kwa sababu watu wa mataifa walikuwa wanashangaa kwa ishara za mbinguni. Kuna nyakati ambazo katika mwaka walikuwa wanaona kama jua limekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale walioko huko Marekani wanaelewa. Kuna maeneo ambayo unakuta saa 10, saa 11 mchana jua halipo, ni giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale watu hawa walikuwa wanashangaa ishara za mbinguni. Kuna wakati walikuwa wanaona kama jua linakufa, wanaona miti inakufa, miti inapukutika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakawa wanashangaa kwamba kuna miti mingine ambayo ilikuwa inakuwa ya kijani wakati wote. Sasa tuangalie walichokuwa wanafanya kwa hiyo miti. Ule mstari wa 3 unasema hivi, maana desturi ya watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono, na fundi wa shoka. Huupamba kwa fedha na dhahabu, huukata kwa misumari na kwa nyundo, usitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza juu ya walikuwa wanaenda kukata miti, na walikuwa wanachukua mti wa kijani. Miti mingine ilikuwa imenyauka. Kipindi kama hiki hata huku Marekani unakuta miti mingi imenyauka kipindi cha fall, lakini kuna ile miti ambayo wanaita evergreen, wanaita ile, kuna ile miti ambayo yenyewe wakati wote inakuwa ni ya kijani. Kwa hiyo hawa wa mataifa walikuwa wanakata mti, wanaupamba mti, halafu wanaenda kuweka kwao, wanaenda kuweka kwao. Ilikuwa ni moja ya njia ya kumwabudu Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anamtuma nabii Yeremia kuambia hawa watu wasifuate namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama na wewe unakata mti unapeleka ndani kwako, unakata mti wa kijani unapeleka ndani kwako, hujui chimbuko lake ni lipi. Lakini ukisoma Biblia unaona kwamba mataifa wao walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo Mungu anawaambia watu wake, msifuate wala msijifunze njia za mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Msijifunze njia za mataifa. Sasa angalia leo ukisimama ukamwambia Bwana, msijifunze njia za mataifa. Mataifa wao walikuwa wanafanya hivi, watu wanakukasirikia. Halafu wanaokukasirikia waangalie ni wapi? Ni wale ambao wanasema wana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie kwamba tufike wakati tusimame katika misingi ya neno la Mungu. Tusitafute kuongeza kilichoko kwenye maandiko wala tusitafute kupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa njia hiyo ya kumpendeza Mungu wa mbinguni na kulishika neno lake tunaweza kuishi yale maisha ambayo yanampendeza na mwisho tukaurithi uzima wa milele. Ndugu yangu mpendwa, sikia nikwambie, kama mapokeo mwisho wa siku hayakusaidii kuingia katika ufalme wa mbinguni, hayo mapokeo hayana msaada katika maisha yako. Mwisho wa siku, kama mimi na wewe tukiikosa mbingu, tukishindwa kuingia ufalme katika ufalme wa mbinguni, sikia, chochote ambacho tumefanya hapa duniani, hata haijalishi ulikuwa unasali, ulikuwa unatoa zaka, ulikuwa una nafasi kanisani, ulikuwa ni askofu, ulikuwa mchungaji, ulikuwa mwalimu, ulikuwa nabii, ulikuwa na jina lolote lile, kama mwisho wa siku tunaukosa uzima wa milele, tunavyofanya ni kupoteza muda. Paulo aliandika, ni sio ya kuhubiria wengine, mwisho wa siku nikakataliwa. Mimi huwa naomba Mungu anisaidie nisikae hapa na kufundisha alafu mwisho wa siku nikakataliwa, mwisho wa siku nikaishia kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio.